Vitu tu vya kuvumilia. Hivi wewe watu wamevumilia miaka 4. Happy birthday mtu anasherehekea happy birthday ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yanga Ndio maana yake mtoto aliyomaliza darasa la 7 mara ya mwisho Yanga anakuwa bingwa kwa darasa la 3.
Afrika.
Leo kamaliza darasa la 7 anaenda form 1. Kwa hiyo ni vitu vya kuvumilia kwenye mpira, ila sisi tumekelimishana tu kwamba ni kwamba yani ujue sisi tumekelimisha. Kwa huyu Coast huyu kila mechi tunamfunga. Kwa sisi tunapokuja hapa tunategemea zile 7 tulompiga kule au 8. Mpira wa hivyo saizi haupo. Au vipi? Mpira huo saizi haupo ndugu yangu. Mpira wa kusema saizi Azam kaweka hela timu zote au Coast Union. Wewe Coast unajua wana pointi ngapi mpaka saizi? Wana pointi sijui kama 2 au 3.
Wana tatu.
Wana 3. Leo wamekuja wametukazia hapa au vipi? Lakini sasa tumekaziwa hapa leo mashabiki wote, sijui Simba imefanya nini? Ni vitu vya kawaida tu. Huyo mtu alioondoka sijui amefanyeje sijui. Sasa hivi babu wewe Chama mchezaji wapi?
Bekana.
Sasa wewe unamzungumzia Simba wa nini?
Baba, naomba nikwambie kitu kimoja.
Sisi Simba tuna wachezaji wetu. Tuna wachezaji wetu, tunatakiwa wachezaji wetu ndio wao wao tuwapende. Hata wachezaji wenyewe unajua wanaumia muda mwingine. Kwamba sisi tunakuwa nao kwa kipindi timu inafanya vizuri. Au vipi? Timu inafanya vibaya. Mimi nikwambie ukweli babu. Mimi Simba anacheza na nani hapa na Kaizer Chiefs. Tumewafunga goli 3, tumetoka tumewapigia makofi wachezaji. Ndio kuna muda mwingine tunaumia, uwezi labda kwa mfano Simba anafungwa na Galaxy hapa. Wanapita hatujawapigia makofi. Tumeumia labda achana, lakini tunajua ni mpira. Kama wewe umemfunga huko, kwa nini ashindwe kukufunga?
Nini kifanyike sasa kuhakikisha mnafanya?
Nini kifanyike ni kwamba tu viongozi na washabiki sasa hizi tuwe pamoja. Ushanisoma? Tuwe pamoja. Hayo mambo ya kulaumiana sijui nani kafanya nini, si ndio timu yetu babu. Simba wote unaowajua wewe, hao wote wachezaji watakuja wataondoka, lakini sisi mashabiki tunabaki milele. Ukifa leo, yani shabiki ukimwona kama timu huyo mnafiki. Mimi naamaje timu ambayo naipenda? Kitafanya nani bwana, naumia lakini baadaye nakaa narudi nakuja kuiangalia timu yangu. Lakini sijui kusema sijui mchezaji fulani kazi kafanya nini, ndio timu yetu babu, tumesajili wenyewe. Kwa sasa hivi tunatakiwa tutuvumilie. Bwana sasa hizi bwana, kusema kweli ndugu zetu hao upande wa pili. Haki ya Mungu naongea, hata Mwenyezi Mungu ananiona. Muda mwingine unaweza kubishana tu na mtu wa Yanga. Bwana Simba nzuri kuliko Yanga. Babu, sasa hivi mimi ukiniambia nitengeneze kikosi, wachezaji wa Simba wanaweza kacheza Yanga. Labda nani pembeni kushoto Shabalala, winga ya kulia achezi Simba. Moroko hamna anayemtoa mchezaji wa Simba. Ila winga ya kushoto anakocheza nani Yakuba, Simba tunacheza. Beki ya katikati Dickson Mwamnyeto tunamtoa tunamuingiza nani Onyango. Lakini sasa hizi ukisema kwa sasa hizi unaweza kuniambia kuna mtu Simba kama Aucho. Hatuna. Kwa hiyo inabidi tuvumilie tu. Hata sasa hizi kwa mfano hata sasa hizi Yanga akichukua ubingwa japo ni mapema, achana naye.
Bana, tutavumilia lakini sisi natuuma sana.
Hata akichukua achana naye.
Benchi la ufundi mwanangu.
Nakubali kabisa.
Tunakubali kwa sababu si ndio mpira babu.